Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena tukiendelea kujibu maswali ambayo tunayo hapa. Swali la ndugu yetu kuhusiana na swala ya Ijumaa, kwamba swala ya Ijumaa je, ina kablia na baadia? Kwa ufupi kabisa bila kuchukua muda mrefu ni kwamba swala ya Ijumaa haina kablia, isipokuwa kwenye Ijumaa kuna tahiyatul masjid. Nimesema kwamba mtu anapoingia msikitini siku ya Ijumaa aswali tahiyatul masjid, ni wajibu kuswali tahiyatul masjid. Baada ya hapo anakaa kusikiliza khutba. Ama baadia katika salatul Jumaa ipo, na baadia hii wanaochuoni wameizungumzia kwa picha tofauti tofauti. Baadhi yao wanasema kwamba mtu akiamua kuswali baada ya Ijumaa, kuswali sunna baada ya salatul Jumaa, basi akiswalia msikitini basi aswali rakaa 4, aswali 2 alafu aswali 2. Lakini kama atakwenda kuiswalia nyumbani kwake aswali rakaa 2. Hii ni bila kurefusha maneno na kuleta kauli nyingi za wanaochuoni katika masala haya. Swali la sita ni swali la ndugu yetu ambalo linaulizia kuna kwa kina mama na kina dada ambao wakiona siku zao, yani wakati wa ule wa siku zao inakuwa wakati mwingine kuna vitu vinatokea kabla au baada. Kuna maji maji fulani yenye rangi rangi, wakati mwingine inakuwa ni rangi ya manjano manjano, au wakati mwingine inakuwa ni maji ya rangi ya vumbi vumbi. Sasa swali linauliza nini hukumu yake mtu anaona maji maji haya wakati yani zikishamalizika siku zake zile za kawaida, alafu anayaona haya maji, au wakati mwingine anayaona kabla hajaingia. Wanawachuoni wa Kiislamu wamejadili masala haya na mukhtasari wake ni kwamba maji maji yanayoonekana kabla ya kuingia mwanamke katika ile ada yake ya mwezi, hayo hayahesabiwi kuwa ni hedhi. Haruhusiwi kuacha kuswali na kuacha kufanya mambo yake mengine mpaka atakapoona damu yenyewe. Na majimaji haya yakitokea baada ya siku zake, kwa maana alikuwa na siku 5, zimekwisha siku 5, siku ya 6 ile anaona hayo majimaji tena yanatoka, haya pia hayaingii ndani ya hukumu ya hedhi, inakuwa sio hedhi. Lakini majimaji haya yakiwemo ndani ya ile ada yanachukua hukumu ya hedhi. Kwa maana mtu ana siku 5, ameanza siku ya kwanza damu imetoka kama kawaida, siku ya pili hakuona damu, akaona majimaji machafu kama hayo, hii inahesabiwa ni hedhi. Amekwenda mpaka siku ya 4 labda akaona tena maji maji machafu, na yeye siku zake anamalizia siku 5, bado hii itahesabiwa ni hedhi. Siku 5 ikimalizika, baada ya siku ya 5 yakiona hayo maji, hiyo sio hedhi. Huu ni ufupi wa maneno ya wanaochuoni ambao wameyajadili masala haya. Kuna mtu anasema kwamba nini maana ya mtu kurudi hija akakaa siku 40 bila kushiriki shughuli zozote zile za kijamii kwa Waislamu wenzake kama vile harusi na mambo mengine. Mimi kwa kweli sijui kama kuna katika sheria kuna kitu chochote kinachomfundisha mtu akae siku 40 baada ya kurudi hija asihudhurie shughuli yote. Mimi sijui, isipokuwa kama mtu atakuwa labda pengine anajizuia kuhudhuria shughuli ambazo ziko katika mtazamo ambao sio wa Kiislamu, basi isiwe siku 40, isiwe ni siku zote, na isiwe mpaka uende hija. Umekwenda hija, hukwenda hija, maadamu watu maharusi yao wana marusha roho, wana sijui vitu gani, Wewe usende, wala usisubiri kwenda hija, na wala sio siku 40, siku zote. Kwa sababu yani sasa hivi kama tunavyosema mara kwa mara, harusi za Waislamu zimekuwa hazina tofauti na harusi nyingine, na kila mmoja afanye mahesabu yake katika masala haya. Hakuna masala ya kuridhishana katika masala ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu. Wewe ukiona mtu jambo lake hawezi kulifanya mpaka aweke vitu vya kumuudhi Mwenyezi Mungu, mwambie wazi kwamba mimi shughuli yako mimi siwezi kuja. Sina ugomvi na wewe, lakini kwa sababu kuna mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kuja. Sasa wewe kama una zawadi yako kwa bwana harusi au bibi harusi, wewe mpelekee zawadi ambayo haitochangia yale madudu ambayo watayafanya, tena kwa wakati ambayo mwenyewe utauona, kwa sababu wewe hauonyeshi kwamba unavunja undugu wako na wale, wala unavunja urafiki wako, kuonyesha tu kwamba unachukizwa na yale mambo wanaoyafanya ambayo ni ya haramu katika jambo lao la harusi. Lakini hujakatazwa mambo mengine ambayo yako nje ya uharamu ule kuyafanya. Mfano, umemnunulia bibi harusi sahani, mpelekee. Umemnunulia bwana harusi kanzu ya kuolea, mpelekee, lakini mwambie kwenye sherehe zako hizo unazofanya huko kwenye ukumbi mimi siji. Kama harusi itagawanyika, labda kuna msikitini kufungwa ndoa na nyingine huko kwenye ukumbi kwenda kupiga madisko, wewe nenda msikitini. Mwambie bwana, mimi nishafika msikitini hapa, nishashuhudia ndoa, nashukuru bwana ndugu yangu na kuombea kila la kheri katika maisha yako ya ndoa, lakini huko kwingine mimi tafadhali, mimi siwezi kuja. Tukiwa wawazi namna hii, nafikiri tunaweza tukarekebisha mambo mengi kuliko tukiwa na hali ambayo yani sio ya uwazi. Lakini jambo hili kuambatanishwa na hija na muda maalum wa siku 40 au chini ya 40 au zaidi ya 40, hili mimi sijaliona katika sheria. Mama Fatma, uzazi, kwamba mtu anatumia sindano ya kupanga uzazi, sindano ile inamsababishia asione siku zake. Inaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, haoni siku zake, kwa maana anaweza kufunga mwezi mzima. Sasa baadhi ya mashehe wanamwambia kwamba ahisabu siku zile za ada yake, aache kufunga, halafu atakuja kuzilipa. Mimi sikosoi fatwa hii, lakini mashekhe hawa wanasemaje kuhusu hija? Kwamba wanawake wanaoenda hija ambao wanaochuoni wametoa fatwa kwamba mwanamke anaruhusiwa kumeza vidonge vya kuzuia hedhi yake, na akaenda hija akafanya mambo yake yote akamaliza akarudi zake, ili asije akaingiliwa katikati na habari ya hedhi ikamtatiza, hasa kwa kipindi kama hiki cha kwetu ambacho watu wanasafiri kutoka mbali na safari ni za makundi, mtu hawezi kuacha kundi lake. Kwa maana kwamba hedhi hukumu yake ni pale inapopatikana. Hedhi isipopatikana kwa sababu yoyote ile katika sababu ambazo zinaweza zikapatikana, maana yake hukumu ya hedhi inakuwa haipo. Kwa hiyo mwanamke, mimi ninavyoona, mwanamke akiwa ametumia kitu chochote ambacho kimesababisha kitu hicho hedhi yake kuondoka, kwamba haitoki, haioni hedhi yake, basi huyu atafanya ibada zote, hakuna kupumzika, kwa sababu hukumu ya hedhi ni pale inapoonekana. Na ndio maana pia wakati wa yani mwanamke akiwa haone hedhi yake, yani hapati siku zake zile za kawaida, kwenye eda amepangiwa eda yake, hakuambiwa kwamba ahesabu siku zake zile za hedhi wala za nini. Lakini kama mashekhe hawa waliotoa fatwa hii wana mashiko, basi tunaweza tukawasiliana tukaambiana. Lakini mimi naona kwamba hakuna haja ya mwanamke kuacha kufunga maadamu hedhi haioni, aendelee kufunga. Ama masala ya kutoa mawaidha kwenye msiba, pale ambapo watu wanaume wamekwenda kuzika, wanaume wamechukua marehemu yule wameenda kumstiri, wanawake wanabaki hapa nyumbani ili kupeana mawaidha na nini mpaka wanaume watakaporudi. Hili swali lina mambo mengi ambayo mambo yote haya kila jambo moja inabidi liangaliwe kiupande wake kisheria likoje. Je, wanaume kwenda kuzika halafu kurudi tena pale walipochukua maiti, sheria inasemaje? Na je, wanawake nao kitendo cha kukaa kusubiri watu waliokwenda kumstiri marehemu mpaka warudi ndio nao waondoke, nalo hili hukumu yake ikoje katika sheria? Ama masala ya watu kupeana mawaidha, mawaidha kwa kusema kweli ni masala ambayo yanatazama wakati na eneo. Fursa ikipatikana ya mawaidha, basi inatakiwa fursa itumike. Kwenye msiba kuna fursa nzuri sana ya kuwapa watu mawaidha, hasa ya kuwahofisha kuhusu mauti. Hii ni fursa kwa maduati. Kwa hiyo kutumika fursa hii watu kuwapa mawaidha, hasa yanayohusiana na habari ya kuwakumbusha kifo na siku ya mwisho na mambo kama hayo na mambo ya hisabu, ni jambo muhimu sana, na wala mimi sioni kwamba lina tatizo lolote. Kwa hiyo masala ya kwamba ni bid'a, sijui bid'a ni kipi. Bid'a ni kule kukaa watu wanawake kuwasubiri watu waliokwenda kuzika, au bid'a ni watu wale wanaume waliokwenda kuzika kurudi tena hapa kwa marehemu, au bid'a ni kutoa mawaidha. Hawa mashekhe inabidi wafafanue hili ili na sisi tuweze kutoa rai yetu. Lakini mimi nasema masala ya mawaidha, fursa inapopatikana popote pale, basi hiyo ni fursa, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivizia vipindi fulani fulani kwa kuwapa mawaidha masahaba wake. Kwa maana kuna nyakati ambazo mtu anaona hapa nikiweka neno fulani hapa litaingia, hapo dai unatakiwa hiyo fursa uitumie. Labda itokee kwamba sehemu hiyo imekatazwa kisheria, hiyo ni habari nyingine. Lakini kama hakuna makatazo ya moja kwa moja ya kisheria katika eneo kama hilo na sehemu kama hiyo, dai anatakiwa aitumie fursa ambayo anaipata. Ama masala ya mama Ummu Ahmad Isa, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi taala barakatuh. Sheikh, kama alhal?
Alhamdulillah. Naam, alhamdulillah Sheikh Isa.
Hali yako bwana? Haya, mimi nauliza swala langu kuhusu habari ya bid'a.
Ndio.
Mimi na jirani yangu ambaye kila mara tunakutana msikitini.
Ndio.
Jirani yangu huyu mimi huwa ninachukua tasbihi mkononi kwa kufanya dhikri kama subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu jirani yangu kila mara akinikuta tasbihi ananiambia usichukue tasbihi, hisabu kwa vidole, tasbihi ni bid'a.
Ndio.
Tasbihi ni bid'a. Sasa nataka nijue hii tasbihi si ruhusa kutumia sisi Waislamu, kwa sababu nikamuuliza zaidi akanambia Mahindu wanatumia, Majuu wametumia, na Makristo pia wanatumia tasbihi, kwa hivyo haifai. Sasa nataka nijue shekhe, ni sawa maneno haya au vipi? Asante.
Inshallah Sheikh, tukipata muda inshallah tutalijibu swali lako leo inshallah.
Barakallahu fik. Asante shekhe, jazakallahu khair.
Allah hayakum, shukran. Allah barik fikum. Ummu Ahmad anazungumzia swala la sasa, alituuliza katika swali la kuchukua pesa kutoka katika pesa za mumewe kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa sababu mume ni bakhili, hatoi matumizi ya nyumbani. Tukasema kwamba kwa mujibu wa sheria inaruhusiwa, lakini kuchukua kitu tu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya yeye mke na watoto wake, na asizidishe zaidi ya hapo. Leo anatuulizia swala la kuchukua pesa zile kwa kwenye pesa za mumewe na kuzifanyia biashara bila mumewe kujua. Hapa kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tufahamishane. Jamani, masala ya ndoa, ndoa haimuhalalishi mwanandoa mwingine, yani wanandoa wawili walioana wako ndani ya ndoa yao, kitendo kile cha kuoana hakimuhalalishii mume kuchukua mali ya mkewe wala mke kuchukua mali ya mumewe, ila kwa haki maalum. Hii ambayo mwanamke ameruhusiwa kuchukua kwenye pesa ya mumewe ni ile pesa ambayo ni haki yake yeye mwanamke kupewa na mume. Sasa maadamu mume amekataa kuitoa, sheria inampa ruhusa mwanamke huyu kuchukua katika pesa za mumewe kiasi kile kinachohitajika cha kawaida kwa ajili ya matumizi yake yeye na watoto. Akichukua zaidi ya hapo itakuwa ni haramu, kwa sababu anachukua mali ya mtu mwingine bila ridhaa yake.
Wala swala la kwamba ni mume wangu, hilo haliondoi uharamu wa kuchukua kutumia pesa ya mtu. Vinginevyo iwe mumeo amekupa ruhusa kwamba mke wangu kuna pesa hapa, wewe unaweza ukatumia kwa raha zako, hapo utatumia maadamu ameridhika. Lakini kama hujapewa ruhusa hiyo, mali ya mume ni ya mume, na wewe mume kama hujapewa ruhusa katika mali ya mkeo, pia mali ya mke ni ya mke, huruhusiwi kuchukua, na ukichukua itakuwa ni haramu, kwa sababu katika Uislamu mali haitoki ila kwa ridhaa. Kwa hiyo tunatakiwa hili jambo tulifahamu. Kwa hiyo Ummu Ahmad, mwanamke kuchukua mali ya mumeo kwenda kuifanyia biashara, mimi ninavyoona hairuhusiwi. Vinginevyo upate ruhusa ya mumeo. Halafu wanandoa, kila siku tunazungumza jamani, wanandoa, swala la ndoa ni swala ambalo linawaunganisha, linaunganisha mume na mke, wanatengeneza familia. Nyinyi watu tayari mmetengeneza familia, kwa nini bado hamuaminiani? Kwa nini mume usiweke utaratibu wewe na mkeo wa kuweza kujiendeleza na kuendeleza familia yenu, mpaka ifikie wakati mke afikirie kuiba katika mali yako? Kwa nini usitoe matumizi ya lazima kwa mkeo mpaka mke afikie hatua ya kuweza kuchukua pesa yako kwa wizi? Kwa nini iwe hivi? Huyu mke wako umemuoa, mnatengeneza familia, wewe na huyu sasa hivi mmekuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema wewe ni nguo kwake, yeye ni nguo kwako. Hebu fikirie lugha nguo. Sasa hapa tena hakuna tena siri, nguo. Hivi nguo unayoivaa wewe unaweza ukawa na siri kwenye hiyo nguo? Nguo inaona kila kitu. Kwa hiyo mkeo ni nguo yako na wewe ni nguo ya mkeo. Nyinyi mshakuwa kitu kimoja. Kwa nini usiri huu? Kwa nini hamwambiani? Kwa nini msifanye mambo yenu kwa pamoja mpaka ifikie hatua hii? Kwa hiyo tunasema jamani, masala ya ndoa, hebu watu wakae wajadiliane. Ni masala ya watu kubadilishana mawazo, masala ya watu kupeana ushauri, masala ya watu kuzungumza kwa mapenzi. Kaeni chini mpange, nyinyi mna watoto, kesho nyinyi mtakuwa watu wazima, mtahitaji msaada wa watoto. Hebu kaeni chini mpange mipango ya kuwalea watoto mpaka wawe watu kisawasawa watakaweza kuja kuwalea nyinyi. Usiri huu na kufichana huku kweli kutawatengeneza hawa watoto? Sasa haya maneno tunatoa kama nasaha, lakini bado tunarudi katika misingi ya kisheria, haki, masala ya mali. Mume ana mali zake, mke ana mali zake. Sheria ya Kiislamu ndivyo inavyosema, na kila mmoja ana haki katika mali zake, na kila mmoja haruhusiwi kuchukua mali ya mwenzake bila ruhusa. Fikiri Umu Ahmadi pamoja na watazamaji wa Africa TV mmenielewa. Ama swala la kuuza vitu vya nyumba, vitu vya nyumbani kuviuza, na yani vitu wewe na mke wako vya matumizi yenu, ukafikia hatua sasa mnahama mnaenda sehemu nyingine, ukaamua kuvitoa. Yani mke anataka mviuze ili muende vile pesa mtakayoipata ikawasaidie kule kuanza kujenga maisha yenu upya. Mume wewe unataka kuvitoa labda kwa ndugu zako, kwa jamaa zako. Na haya masala mawili yote yanafaa. Ndio maana nikamuuliza muulizaji, hivyo vitu kanunua mume? Huyo mume kama hivi vitu kavinunua yeye kwa pesa yake, maana yake viko chini yake, ni mali yake. Mbali ya vile ya vitu alivyovinunua kwa ajili ya mkewe, alivyovinunua kwa ajili ya mkewe ni vya mke wake. Naam. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mama Zakia, naam.
Niko Mombo, habari za saa hizi?
Nzuri, naomba swali lako Mama Zakia, muda umekwisha sana. Naam.
Nilikuwa ninasemaje?
Ndio.
Kuna kipindi kuna mama mmoja alisema hivi, wanawake waruhusiwa kukaa studio ili wananao watoe matangazo.
Ndio.
Lakini mimi na mimi kwa maoni yangu nasema eti haitafaa.
Kwa nini?
Yani haitafaa kwa sababu gani? Mwanamke yani hata hii sauti inatakiwa hata tukiongea tukaze sauti zetu.
Kwa hiyo wakitoa matangazo huku wanakaza sauti zao pia haitofaa. Na Mama Zakia amekuja na maoni. Tunasema kwamba jamani, masala haya bado yanarudi pale pale katika msingi wa ndoa, kwamba ndoa ni masala ya watu kushauriana, kuelezana. Haya ni maslahi yenu. Mume anataka kutoa sadaka vitu ambavyo sasa hivi labda pengine hamtovihitaji tena kwa sababu mnahama sehemu hii. Mke anasema hapana, tutakapokwenda huko tutakwenda kupata shida, tuviuze ili tupate pesa zikatusaidie. Haya ni masala ya watu kukaa wakajadiliana, watu wakae wajadiliana. Lakini kitendo hiki cha kwamba watu ndani ya ndoa yani usikilizano ni mdogo, mapenzi ni madogo, mambo madogo kama haya watu wanashindwa kuyazungumza mpaka inafikia inakuwa tatizo. Haya si matatizo jamani. Ili watu nyinyi mkikubaliana kuuza hivi vitu inafaa, ni vya kwenu. Mkikubaliana kuvitoa sadaka kwa watu pia inakubali. Ni masala ya mume na mke kukaa kujadiliana na kukubaliana. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, muda umetupa mkono sana, hatutopata tena nafasi ya kuweza kujibu maswali, lakini swali la Mama Muhammad labda tumshauri huyu kijana bado kunahitajika kufanyiwa ruqya, afanyiwe ruqya mwenyewe, aendelee kujisomea Qur'ani, asikate tamaa na wala asiseme kwamba nimesoma bado sijapata mafanikio. Aendelee kusoma kwa vyovyote. Hii hali inayomtokea ima ni wachawi ama ni mashetani wabaya ambao wanataka kumsumbua na kumharibia maisha yake. Kwa hiyo asikate tamaa, aendelee kusoma Qur'ani kwa wingi, na pia kama kuna mtu mnamjua mwaminifu na ambaye mnamdhania kheri kwamba ni mcha Mungu, basi pia mwambieni aje amsaidie kwa kumsomea Qur'ani, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa tahafifu ndugu yetu huyo ili aweze kuendelea na maisha yake vizuri. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tuombe radhi maswali yaliyobaki, inshallah tutayajibu katika kipindi kijacho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie haya tuliyoyasema yawe katika mizani za amali zetu njema. Atusamee Allah pale tu ambapo tumekosea, na awape watazamaji wa Africa TV kila wanachokitaka katika mambo yao ya kheri, awanyoshee mambo yao Waislamu wote pamoja na watazamaji wa Africa TV na watazamaji wa TV zote za Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu wasimamizi wa vyombo vya habari vyote vya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kusimamia vyombo hivi ili viweze kupeleka kheri hii kwa watu popote pale walipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala awasaidie na awape kheri wafanyakazi wa Africa TV waweze kutekeleza majukumu yao vizuri ipasavyo, na awape kila wanalotaka katika mambo yao ya kheri. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.